Hatari. Enzi hizo naambiwa sijaolewa. We. Mzunguko mzima, mtaa mzima nakwambia. Ilikuwa huu mtu, huu mtu, huu. We, tumeisha. Hey. Tumeisha mwambiwa. Mwambiaje? Basi mwambia nini muda huo?
Eliza, waonyeshe unavyokata kiuno, waonyeshe we, waonyeshe mama. Eliza, waonyeshe unavyokata kiuno, moto juu, moto chini, waone wakishanga. Hey. Ooh, hey. Kiuno kikizungu.
Allah, Allah, Allah.
Mbona tunafanana? Nguo tunafanana. Sura, yaani upo kama mimi. Nyie dunia wawili. Tony, wewe njoo uone huko tumefanana eh. Sasa mwenzangu anaangalia sana eh. Sasa mimi nafanya zangu safi kwa sababu tunafanana. Safi. Sasa wewe kwa sababu tunafanana, njoo tufanye usafi, unisaidie, sawa? Tena kwa sababu tunafanana sasa. Sasa utadeki, mimi nita Isije ikawa kweli tunafanana na mtu ambaye wewe Tony, yo.
Mlango unafunga bila kuguswa, dirisha linatetemeka, linapiga kelele. Sauti za mbali zinasema tuko wao.
Wewe nakwambia nini? Shi nini? Hivyo unajua usije ukanitishia kwenye nyumba. Unajua mtu alikuwa anakula, kula ni starehe ujue.
Kwani sikutishi? Wewe usijifanye komando makoti.
Wewe.
Usijifanye komando makoti Tony.
Hivi unajua kula ni starehe. Naona kula wali wangu kwa starehe hapa unakuja kunisumbua. Kuna nini? Unajua Mideko sio ukawa unacheka unachekea wali wangu hapa. Hapa ulambi kitu.
Hamna, lakini si Tony. Kama kawaida, yaani mambo yangu yani huyu mtu.
Hiyo unajua nilikuwa nakusikia huko unaimba, mimi ndio maana nimeamua kula huku.
Subiri basi sasa. Sasa nikawa nageuka sasa nyumbani kwa sasa TV. Nikawa na sasa kwanza nageuka hivi mbele yangu namuona pacha.
Wewe pacha yako unalitoa wapi? Wewe unapata wapi?
Yaani namuona mtu anafanana mimi nguo kuanzia nywele mpaka kila kitu. Mfanana.
Nilijua Mideko nyumba itakuchosha. Yaani nyumba kuwa kubwa tu Mideko hujazoea shida. Hujazoea kuishi kwenye manyumba ya kishua. Saizi umeanza kuona wengi. Wewe unapata tangu lini? Unamchungulia nani huko?
Tony, mimi sio wewe. Wewe Lucy. Alafu Tony, Toka umekuja kwenye hii nyumba, unapenda kula kula, umekuwa mlafi mlafi kama una utapia mlo.
Alafu unaanza kunyatanyata, unanisimanga huku unajifanya unanyatanyata Mideko, sipendi. Sio ni mtu anakula zake chakula, amekaa ametulia. Hii wali sikupi. Yaani kama nikuleta huku hii wali sikupi. Unajifanya unavimba. Mimi sivimbiwi. Anavimba. Hapo ulambi kitu. Hamna. Alafu hii tabia ya kupika mboga kabla ya chakula unasababisha mimi nakula kinachoanza kupikwa.
Mazinga, mazinga, wapo kila kona, mazinga wanakuja kwetu, mazinga tunakosa.
Wewe Tony, nipe bwana remote.
Nikupe nini mwanaume, remote ya nini mtoto wa kike?
Wewe Tony, nipe bwana remote.
Ah! Hivi unajua kote ni mwiko kumpiga mwanaume? Azee nitakuja nikufumue mpaka hizo nywele zote mara mbili.
Bwana.
Msione mtu amekaa ametulia, anataka kuangalia mavitu yake unakuja kuleta ukorofi.
Tony, nyumba ya watu, nyumba ya watu, Tony unajua aisharibu remote.
Kwa mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama humu ndani. Kwani remote si nilikuachia wewe asubuhi? Asema mfuniko umepeleka wapi?
Wewe
Usinisonye. Usinisonye nakwambia Mideko, usinisonye.
Tony. Tony. Mimi ndo niliyepewa funguo. Mimi ndo nilitunze nyumba. Nilikuonea huruma, sijakuacha kwa nyumbani na kuleta hapa tukae wote. Sasa hivi umeanza kuleta kibesi, nitakurudisha nyumbani nikae mwenyewe kwenye nyumba.
Wewe unaweza kutunza nyumba bila mimi?
Hapana, hii si ndio nipewa funguo.
Sasa kupewa funguo ndo kutunza. Kwa nini umekuja kuniita mimi? Wewe si umeniaga unakuja kufanya kazi za ndani?
Utajua mwenyewe. Sasa si mimi mwenye nyumba kaniamini, amesafiri ameniachia nyumba.
Wewe mwenye nyumba yako bora tu angenipa mimi nyumba. Ukuta hata sasa hivi nishatafuta madalali zangu huko, nishapiga kibei hapo, nishapata kila changu kidogo, nafanya mambo yangu mengine, anaenda akirudi namrudishia nyumba yake. Kwani ni nini? Mbona matapeli ni wengi tu hapa duniani?
Hiyo.
Ile ni nyoka Mideko.
Tunaenda kuleta movie za Kihindi.
Movie za Kihindi Mideko, ile ni nyoka, unasema movie za Kihindi. Kuna movie ya Kihindi iko pale. Mideko ni nyoka kabisa, hii ni nyoka.
Hii sio movie.
Na kuhakikishia ni nyoka. Wapi huko tutoroke, ni nyoka hii.
Mwanga haupo, tunazungukwa, kila kona ni giza, hakuna msaada. Anakuja kwetu mazinga, tunakosa pumzi mazinga, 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 wako kila kona mazinga, anakuja kwetu mazinga, tunakosa pumzi mazinga.
Ye. Kametoka wapi aka kakitu? Ah, jamani nyumba ina mazinzongo jamani. Na kanaenda. Hivi inawezekanaje kamdoli kanatembea? Mideko! Jamani nyumba itanishinda.
Mideko amenipikia mayai. Ah, huyu mwanamke unajua ananipenda sana bwana. Mideko kweli kanipikia mayai mimi? Inaweza kuta ametengeneza, acha tu nile kwanza. Akinikuta kama ni yangu itakuwa ni sawa zaidi.
Tony. Yeah! Tony, unakula mayai peke yako. Huu ni uchoyo.
Ala mama la mama.
Huu ni uchoyo. Nimegundua.
Na mama misi.
Unakula mayai peke yako, si ndio?
Mideko umenipikia mayai mke wangu.
Mimi nimekupikia, acha uchoyo, acha uchoyo.
Mimi nika hasa nikunyime na kitu umenipikia mwenyewe.
Basi Tony, naomba hata kidogo tu mimi tule wote.
Yesu na Maria, Yesu na Maria, nimepata mke. Yaani Mungu amenipa mke. Yaani mtu ananipikia mwenyewe alafu ananiomba. Mimi siwezi nikakunyima la mama. We chukua okota hapo tule. Ah.
Kama Mungu kaniambia nenda jikoni Mideko, nenda jikoni kuna kitu. Awe mchoyo sana mwanangu.
Mso mchoyo.
Hii nyumba nimemilikishwa mimi, kwa hiyo kila kitu huwa
Yaani huyu bosi wako namkubali kinoma. Bosi wako ana kitu. Yaani bosi wako kwa hivi vitu ama pocho pocho tungepata wapi? Bosi wako mimi namkubali kinoma. Haya. Wewe una nini wewe?
nahisi nataka kuanza kualisha. Tony. We.
Bana mimi nimebanwa kwa Arusha.
Tony, rudi. Chooni naanza mimi.
Ala mama, mimi nitajarishia hapo, utaweza kuzoa kweli wewe? Hebu niache basi niende kwanza chooni, mimi nimebanwa.
Tony, tutapigana, tutazuana.
Ah, mimi nimebanwa la mama.
Chooni naanza mimi. Chooni. Kaa hapa. Chooni naanza mmoja mmoja.
La mama, mimi nimebanwa la mama. Basi tangulia basi, unaleta lomoni nyingi, mimi nitakuja kuharisha hapa nikose pa kwenda.
Wewe subiri, sikia. Chunga mayai usile hata kidogo.
Mayai mimi siwezi kula haya. Mama.
Allah.
Oh my God. Oh my God.
Tony analia na machozi ya damu. Mideko anasikia sauti zinaita, njoo hapa, njoo hapa, wanachora kivuli, hatujui mwisho uko wapi. Mwanga haupo, tunazungukwa.
Mideko. Hivi ni nani anatupiga hivi? Eh? Hii ni nyumba halitaki hata mtu apumue.
Yaani tumeanza michezo ya kafimbo cheza.
Kuna mtu yoyote ulimwambia tupo humu ndani?
Chiko, nilimwambia kwamba nimekabidhiwa.
Ala mama na wewe na mama, kwa nini umemwambia?
Analaumu. Wewe unasema Chiko rafiki yako damu damu.
Ni rafiki yangu lakini hapendi maendeleo. Unadhani kwenye libanga lolote hili anafurahia mimi kuwa hapa?
Kwa hiyo nataka niambie fimbo tulizozipata hapa kafimbo cheza ni Chiko.
Sasa unadhani atakuwa ni nani?
Kwa hiyo ina maana Chiko anataka aje akae kwenye hii nyumba, si tutoke, si ndio?
Hapo lazima tu anionee wivu, basi nimekuja kwenye mjengo nimeta. Hey! Unaona kazi hiyo? Hilo banzi sijui limetoka wapi na limeuma.
Ai!
Na wewe umepigwa.
Hey! Eh! Eh!
Sasa Chiko, haya, umeshinda Chiko.
Hey!
Hapo tuamke. Tuamke sasa kama Jet Li.
Ya kama jitini
Ni
unapungua huku unapangua.
sawa.
Sasa akili hiyo moja, Chiko si mjanja, si ametutumia kafimbo cheza. Geuka hapa, ni mwendo wa jeti,
Okay.
tunalindana
Hapa najua sitaguswa na mtu. Kwa makini.
nani
Wewe ni nini tena huyo? Eka mgongo hapa, eka mgongo. Tulia hapo. Hey!
nini?
Umesema nini?
Yaani tukae kama jeti, njoo mwendo wa jeti.
Tena Jet Li alipigwa kofi la ufaa.
Ah, kwa hiyo sasa kumbe ametuma skadi za aina mbili. Tukikaa hivi anapiga vibao, si ndio?
Pangua, pangua, hilo linakuja.
Hiyo
Umelipangua?
nimepangua haijanifikia.
Hata mimi sijaguswa. Twende sasa, tuondoke sebuleni.
Twende.
Usiache mgongo.
Hatuwezi kukimbia, hakuna mwanga. Mazinga, mazinga, wapo kila kona. Mazinga, wanakuja kwetu. Mazinga, tunakosa pumzi. Mazinga.
We Tony. Ah. Tony. Hii nie. Wewe. Yaani Tony unanisaliti kwenye ndoto. Tony uko na mwanamke kwenye ndoto. Niambie unaota uko na mwanamke gani? Nataka nimjue. Yaani hii style Tony inaashiria kabisa ulikuwa na mwanamke tena kitandani. Yaani hapo ndio umefika kwenye chorus uko unanisaliti. Niambie ni mwanamke gani?
Yaani mke wangu wewe unawaza vitu tofauti, unawaza mimi nachepuka, wakati mimi nilikuwa na nyongo hapa nakaribia kufa. Anacheka. Anacheka.
Nie.
Anacheka mwanangu.
Huyu mwanamke kama poyoyo, yaani kama bongolala, yaani akili yana. Akunyonge nani? Unatakwa nini? Nani akunyonge wewe?
Mke wangu unatakiwa umshukuru Mungu umenikuta mimi ni mzima. Hapa nilikuwa tunasema Yesu Kristo niokoe. Yesu Kristo niokoe. Niachie, niachie Yesu Kristo. Yesu Kristo amekutuma wewe, umekuja kuniokoa hapa.
Sasa sikia.
Wewe tunaanza kwenye ndoto? Mimi nitalala, nikilala nitaota. Tena sasa sikia. Wewe sio unarusha miguu hivi.
Unasikia anachokiongea?
Sasa mimi nitakuwa kwenye chorus. Yaani naota nipo na mwanaume kwenye chorus, niko humu. Humu.
Okay, enough said.
Humu. Humu.
Let's take a
Humu.
Yake mimi nakaa hapa nilikuwa na nyongwa kabisa, nakaribia kupoteza uhai alionipa Mungu.
Wewe
Mtu anataka kuwahi kuniokoa.
huyu muongo, huyu muongo. Nani na mnyonge wewe? Na wakati ulikuwa unanisaliti kwenye ndoto, yaani kabisa unavuta hisia na mwanamke mwingine kwenye ndoto, niambie unanisaliti na nani? La sivyo mimi nitakulipiza. Tena mimi nitakulipiza kwa hasira. Nashika mwanaume kwenye ndoto, namweka hapa, alafu naanza kukatika.
Yaani wanaenda kuua. Wanakwenda kukuua. Unadhani ni ndoto hiyo? Wanakwenda kukuua. Wewe jifanye tu unaenda kuota wewe. Wanakumaliza na kwambia. Na wanakusikia kwenye hii nyumba. Wamekubeba mke wangu, wanakubeba. Wanakubeba.
Mimi naongea nini?
Naongea nimenyongwa hapa mimi. Nimenyongwa. Yaani nilikuwa bado kidogo ningekufa.
Wewe sikia, usipate maneno nyingi. Ndio nishasema. Mimi naenda zangu kulala. Ila nakuahidi nikisinzia nakamata mwanaume kwenye ndoto, nampa walete style. Yaani inaitwa walete style. Wakalia. Nalipiza.
Yote kwa yote namshukuru Yesu Kristo, nimepona.
He. Mami. Nimeniua msaliti kwenye ndoto.
Yaani bila Yesu leo ningeenda mimi na maji.
Mazinga, mazinga, wapo kila kona, mazinga wanakuja kwetu mazinga.
Tony. Tony. Kumefikaje hapa? Ah, Tony mwanangu unadharau. Yaani Tony unadharau sana. Yaani unanibeba kutoka chumbani naenda koridoni kwa koridoni mimi. Hivi mbona unataka mimi nifanane na akili zako? Mbona nilete mimi kulala koridoni Tony? Yaani sijui mume wangu ukoje. Yaani sijui uko unatamani mimi niwe na akili kama za kwako. Haya aliyekufanya unitoe ndani uje unilaze koridoni ni nani? Eti anashangaa.
Imekuwaje tumelala hapa? Inawezekanaje tulale hapa koridoni wakati tumelala chumbani usiku?
Wewe acha kujifanya mwendawazimu wewe. Acha kujifanya huna akili. Wewe ndio umenileta hapa koridoni kulala.
La mama, mimi siwezi nikakubeba bana, au nikubebe usisikie. Nani anafungua mlango? Au kuna mtu humu ndani?
Mtu gani na wewe tupo tu wawili, kuna mtu humu ndani?
Sasa umesikia mlango unafunguka wenyewe na kujifunga?
Ni milango tu humu automatically ipo hivi.
Au humu ndani kuna mtu? Humu ndani humu na mashaka nao, ama kuna mtu huku?
Unajifanya mwendawazimu wewe ndio umenilaza hapa. Endelea tu kwa yaani endelea tu kujifanya hivyo. Unajifanya mwendawazimu eti tuna wanawake hapo, wanakuna wanawake hapa. Na wakati wewe ndio umenilaza hapa koridoni. Wewe
Sasa unasikia mlango unafunguka wenyewe huo.
Kumbe ni muoga. Kumbe ni muoga.
Wewe sio tabia yako. Wewe akili sina moyo Tony.
Sasa la mama, hapa safari imeiva.
Allah. Allah. Allah.
Unajua Tony, sijui nini cha utoto. Aya, unaenda wapi?
Naenda nyumbani kwangu, unauliza naenda wapi? Kwani mimi sina kwangu?
Msubiri mwenye nyumba.
Ah, mimi simsubiri kwa kweli. Hujui kilichonikuta mimi.
Kimekuta nini? Tumelala wote pale. Na mimi siamini kama pale nimeenda mimi kwa akili zangu. Sio ndoto. Wewe ndio tu umenibeba hapo kanipeleka, maana akili zako mbovu mbovu umenipeleka pale.
Yaani mimi nyumbani kwangu nikalale chini. Huku kuna likitanda likubwa, niache kulala kitandani, niende tena nikalale chini. Mimi nitakuwa na akili au na wazimu? Mimi naondoka la mama. Kama tunaondoka tuondoke. Kama unabaki we niambie, mimi nasepa.
Mimi hata sishughuliki na wewe kwa sababu una
Mimi ndo natoka.
wewe kama siara
Mimi na masiara na wewe. Niko serious hapa mimi, sibaki. Sibaki. Ondokeni. Eti ondokeni. Tuondoke.
kaenda. Wewe Tony, sasa hapo.
Naenda kwangu. Hapa mimi naondoka.
Wewe Tony, sasa hapo. Yaani iko hivi. Kama unaenda, wewe nenda. Lakini sitaki uje uanze kunipigia simu, oh, sijui Mideko, mke wangu nitumie chakula, nitumie, sitaki. Nenda.
Hivi ni unitumie cha nini? Mimi si naenda kutafuta huko nje. Kwani nilizaliwa kwenye nyumba? Si nimekuwa najitafutia mpaka na kuoa wewe.
Unajua nini Tony? Wewe akili huna. Kama ungekuwa na akili usingeweza kuacha hivi vitu. Nyumba tumepewa bure. Japokuwa tunaenda kwa muda, tutaiachia akirudi mwenye nyumba. TV mkubwa kama ule pale, chakula, mayai, tunakula mikuku. Unaenda kuiachia nyumba uende kuishi huko mtaani. Tulikuwa navyo hivyo vitu.
Sasa
Hivi vitu vya humu ndani na kuuza huko mtaani tulikuwa navyo. Tulikuwa tunalala chini sisi ujue, tunalala mpaka njaa. Tumepata mjumba wa bure bure. Unataka kurudi huko mtaani, rudi ukacheke. Mimi sitoki baba, nipo.
nikiwa na njaa nikikosa chakula utakuja ku. Kwa hiyo unamnyima mume wako chakula?
Hey! Unaota umesimama. Yaani mimi nichukue chakula nikutumie huko uliko.
Tusinichanganye, nimeshaamua naondoka, naondoka. Sitaki kupangiwa tena.
Nenda.
Mafunguo yako yenyewe hayafungui, au umenibadilishia funguo?
Ndio hizo hizo. Hebu leta.
Wewe mwenyewe unaingiza juu chini.
Bwana, fungua ifunguke, lakini ndo hii funguo hii ndo inayofungua hizi milango zote.
Najua tu unanichezea mchezo. Hutaki mimi niondoke kwenye hii nyumba na naondoka.
Nenda.
Mideko umenifichia, umenibadilishia funguo.
Mimi naenda, usinisumbue.
Mbona inafunga alafu kufungua haifungui? Hii nyumba ni vipi kwani? Au kwenye hii nyumba ndo mmeamua mimi nisiondoke? Sasa si mseme kuliko mnatuadhibu tu kila muda. Bana, mimi nimeshachoka kukaa kwenye hii nyumba. Yaani kama kuchoka nimechoka. Ni bora tu niondoke zangu nisiishi hapa. Hii nyumba gani hili? Nini hiyo? Aha. Ni bora tu mimi niondoke zangu. Huu mlango ni nani amefungua? Kumbe inawezekana hili nyumba ni ya automatic do. Ni mlango linafunguka lenyewe. Hapa sasa.
Mke wangu mimi naondoka. Mimi nasepa mke wangu. Ah, mlango umefunguka bwana. Hey! Hey. Ah, hili ni kofi ama ni mbaruti?
Allah. Allah.
Nimefunga mlango.
Allah.
Nimefunga na mlango.
Ehe. Ndugu yangu vipi na wewe, maana sikio unagombana na milango tena. Kwa hiyo sasa unaondoka, kilichokurudisha nini?
Li mlango si limejifungua, nikapigwa mkofi huo. Halafu limlango limejifunga.
Haya vipi? Mimi najua muda wote ushaondoka. Si uondoke.
Mimi kuondoka. Mimi nilikuwa nakutania bana la mama. Nilikuwa nakutania.
Nilijua huwezi kuondoka kwenye hii nyumba. Yaani huwezi kuacha hivi vyakula vigongo kwenye hii nyumba.
Kweli. Ah,
Tunakula vizuri, tunalala bure, tunaishi TV mkubwa kama huu hapo. Haya maisha tunayo haya maisha.
siwezi kweli. Hatuna la mama.
Huko mtaani tunayo maisha.
Nikwambie kitu, kamata hii begi la mama.
Sema tu kwamba huwezi kuiacha hii nyumba. Nani alishie kuacha vitu vizuri?
Hivyo kwa kweli.
Tunakula bure, tunalala bure, tunakunywa bure, masofa, TV uviache ukateseke. Nilijua tu niwezi kuondoka. Oh, naondoka. Nini?
Kwa lile kofi siwezi kuondoka kweli.
Kofi gani upigwe na nani?
Wewe si hujajua, nitakukuta mimi nimeotewa. Mimi nipo hii nyumba naipenda.
Makofi ya juzi nitakuyaleta hapa.
Nakwambia hivi, hii nyumba mimi naipenda kwa moyo mmoja. Mimi nilikuwa nakuzingua tu nione utakubali niondoke.
Nilijua. Basi kaa hapo.
Nikae hapa.
Wapi wewe kaa hapo, hamna kwenda wote, kaa hapo.
Nikikaa nikae.
Kaa hapo hapo.
Hii nyumba imenipendeza.
Au kufungulia mlango.
Acha mlango usifungue.
Sasa funguo ndo hizi.
Usifungue. Ndio hizo, usifungue.
Tony, naondoka, naondoka, kaa humu.
Hii nyumba inanipendeza. Hii nipo.
Tumo mpaka baba mwenye nyumba arudi.
Arudi tu hapa. Kwa kweli hapa siondoki. Wakubwa mimi nipo bwana, nilikuwa tu najaribu kubipu kujamba kati naarisha. Wakubwa mimi nipo bwana. Ah, hii nyumba yenyewe inanipenda. Naona mpaka unafanya urudi, hii nyumba inakupenda, nataka uendelee kuwa hapa. Nimewaelewa wakubwa. Ah, ila kofi limeuma.
Mazinga wako kila kona, wanakuja kwetu, tunakosa pumzi. Mazinga wako kila kona, wanakuja kwetu, tunakosa pumzi. Mlango unafunga bila kugusa.
Nini tena? Mbona mnanipiga makofi? Tena hii
Wewe nini?
hebu naomba nifute uso kwanza.
Wewe.
Nifute uso, unashangaa nini?
Wewe nini? Aya nini? Nini una matatizo wewe?
Mke wangu wamenitia bakora, wameninyuka kisawasawa.
Eh?
Mimi nakwambia kitu serious, wewe unacheka.
Hapana, sio kama nacheka. Ila najaribu kuimagine ile ulivyo uchi alafu achezea fimbo huko chooni.
Yaani unajua cheka huyu, namwambia kitu cha serious ananicheka. Unajua ni kitu gani? Wamenivizia, nimepaka sabuni usoni. Wangeniacha hivyo hivyo waone mtiti. Unadhani na waogopa basi? Hebu angalia sijaumia. Kuna fimbo zinauma. Nimetoka mara. Kitakukuta. Nakwambia kitakukuta. Unajifanya unacheka.
Mimi sikucheki tena.
Si tupo humu humu ndani. Unajua litakukuta. Unajua tunaishi humu humu.
Sio kama nakucheka ila tu
Hebu nipishe bwana. Sasa hapa nikamalizie kuoga ama niende mwenyewe?
Rudi tena kuchape.
Nitanifuta.
Mashetani wanalia wakisema majina yetu, hatuwezi kukimbia, hakuna mwanga. Mazinga
Nilikuwa hatari. Kwanza naambia nilikuwa mbichi huo muda. Nilikuwa nakimbiza mtaa mzima. Na ni mrembo kama Mideko. Yaani utone kanizeesha. Wanaume wanajua kuzeesha wanawake. Eh? Wewe kwamba nilikuwa nikipita hivi walete. Nikipita huku walete. Oh, niko nakimbiza mtaa mzima nakwambia, jioni nasikia tu na kijiwe kinapiga juu ya bati. Ngenge ngenge, najua nimeitwa huko. Sasa hivi nimekwisha. Washanizalisha.
Eliza, waonyeshe unavyokata kiuno.
Oh, nilikuwa nayaweza. Inawezekanaje Tony yuko nje? Hii milango sifunguke jamani. We Tony! Tony! He? Na mimi nipo nje. Ah.
Nilijua wewe huwezi kukaa bila kunisumbua.
Wewe. Njoo huku.
Kuna nini huku? Hey! Ye. Wewe mbona uko kule nje? Wewe ni nani?
Yaani yule ni mimi
Ni wewe kabisa.
na huyo ni wewe. Sasa hii inakuwaje Tony? Inakuwaje tunakuwa huku na huku inakuwaje?
Wewe ni wewe kweli? Au wewe ndio yule kule nje?
Wewe
No.
Mazinga wako kila kona, wanakuja kwetu, tunakosa pumzi.
anapenda, anapenda, anacheza. Yaani kwanza kwa mimi mwanamuziki tu. Ana yaani na wengi. Na wengi kama ya mume wangu. Mume wangu ana wenge. Tony ni ana wenge. Nishaanza kumuiga sasa wenge lake. Hapa nifanye zangu usafi, nikimaliza jioni nifanye mazoezi ya kucheza. Nikumbushie enzi zangu zilikuwa kwa hatari, naambiwa.
Nyumba ya giza inalia, vumbi kwa sakafu, hakuna njia. Mideko anasema siwezi kutoka. Tony anajibu tuko kwenye laana. Kuta zinafuka na macho yanacheka.
Haleluya. Nilijua tu
Usiniambie ninyamaze. Huwezi kuongea.
Allah. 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 Okay, enough said. Allah. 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 Okay, enough said.
Eliza, waonyeshe unavyokata kiuno, waonyeshe we, waonyeshe mama. Eliza, waonyeshe unavyokata kiuno, moto juu, moto chini, waone wakishanga. Hey. Ooh. Hey. Kiuno kikizunguka kona hadi kona, spidi ya singeli, watu wote wanapagawa. Cheza Liza cheza, usiwabane waone, mikono juu juu, step za moto za mtaa.
Allah. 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 Okay, enough said.
Nyumba ya giza inalia, vumbi kwa sakafu, hakuna njia. Mideko anasema siwezi kutoka.
Vipi? Mbona hamuongei? Hebu acheni hizo. Ongeeni basi.
Ah ah. Ah ah.
Ala.
Ahu. Ahu. Hu.
Bwana mgeni karibu, tulikuwa tuna testi mitambo yameshakaa sawa. Hawa tupiki wanamwogopa mgeni,
Kwa hiyo
wanawaogopa,
mbona tumeongea hapa tujachapwa fimbo?
wanaogopa wageni,
Unaogopa wageni.
wataibika.
Asante. Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba.
Unasema kweli? Kumbe wewe ndo mtoto wa ile lijumba, eti lijumba la mtoto wa mwenye nyumba. Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu.
Alafu baba aliniambia hapa anaishi mtu mmoja, nashangaa nakuta wawili.
Ni kweli bwana, unajua, subiri mke wangu, huyu ni mke wangu mimi. Mimi bana nilikuja kumtembelea hizi siku mbili be, ana matatizo kidogo. Nilikuja kumtembelea hizi siku mbili be hapa, ndio maana umenikuta.
Oh.
Lakini sasa nataka niondoke, ila hii nyumba yenu ina mazinzongo. Ndio hivyo bwana.
Hata usijali. Babangu mimi ni mwelewa sana. Unaweza ukaishi tu kwenye hii nyumba.
Ni kweli.
Huwezi kumwacha mwenzio peke yake.
Unajua kuendelea kuishi ni ngumu kwa kweli. Unajua hili nyumba lenu lina mazinzongo, kuna mavitu yanatokea hapo na kuharibia kibarua. Basi mdomo koma, lakini nilikuwa naongea ukweli.
Alafu mbona unatumia vyakula ovyo ovyo? Yaani vitu vinakuwa ovyo ovyo humo ndani. Shida ni nini?
Ngoja kwanza kidogo. Amejuaje huyu kama tunatumia vitu vibaya?
Majirani huwa wanasikia tukipika mayai wameanza
Haujampigia simu wewe ukanichomea?
yapiga siptoni.
Mke wangu kwa mkweli, hujanichongea mimi ninyimwe kula?
Mimi sijapiga simu, alafu hamna shida. Kwanza dada mwenyewe mzungu, unajua ni mzungu, unaona hata rangi yake.
Ni mzungu, ni mweupe namuona.
Hamna hata shida.
Bwana, chakula sisi unajua hatutumii vibaya, ila ni vile tu huyu alikuwa peke yake hali sana. Baada ya mimi umeme wake kuja hapa, ndo yale mabajeti akaongezeka kiduchu, ila sio kihivo.
Mimi nilikuwa nawaelekeza tu. Alafu baba amewaelekeza kuna chumba msifungue, si ndio?
Ni kweli alikuelekeza baba, si ndio?
Hiki chumba huwa hatukifungui hata kidogo, maana
Ni kweli mnachokisema?
Hapo sasa mi kidogo kumbukumbu zangu zinaendaga zinarudi, ila na hakika tu nitakuwa sijafungua, si ndio la mama? Mi waga nafataga maelekezo, nikipewa maelekezo moja bebi nanyoosha.
Alafu huyu huwa anafikiri kama kwenye kile chumba kuna almasi, labda kuna dhahabu za baba, ndo maana tunahisi kama ametunza hatujafungua.
Hatufungui.
Sawa, kama kweli hamjafungua basi ni vizuri. Nadhani mungefanya vile mlivyoelekezwa na baba.
Na alafu kingine, baba hata hana shida. Wewe unaweza ukaendelea kuishi tu hapa mpaka pale atakaporudi.
Ah, ni kweli lakini nilikuwa nataka hata nikanyoshe miguu huko nje kidogo. Unajua nimemisi makijiweni pale, lakini kuna muda kama tunabanwa. Yaani kweli hiyo mwenye nyumba lazima ujue kuna muda tunabanwa. Ya, ni sawa.
Haya sawa, basi mimi ngoja niwaache. Mimi naondoka, naomba mbaki salama. Kwaherini.
Hapa nikwambie kitu la mama, kanichukulie begi langu kwa chapu niondoke kabla mlango haujafunga.
Unaondoka?
Wewe vipi? Unaenda wapi?
Sasa niende hapo. Hey, jamani, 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 hili nyumba kwa nini alitaki mimi niondoke? Ah, mke wangu bwana, huyu naye ndo wale wale. Nakwambia nime hapa mara tatu. Ndo wale wale. Ndo wale wale nakwambia.
Wale wakina nani Tony?
Nakwambia huyu ndo wale wale mke wangu.
Wakina nani?
Lisura limekunjamana.
Una roho mbaya sana wewe. Mtoto wa baba wa nyumba mzuri mweupe, yupo kama mzungu. Wewe una roho mbaya.
Mke wangu ameshasahau kama umesahau tunakutanaga na nini humu ndani?
Ungefukuzwa wewe Tony, ungefukuzwa.
Umesahau sasa hivi tunakutanaga na nini humu ndani? Nakwambia kitu na bado uniamini mimi. Nimsingizie. Amejuaje tunakula mavyakula rafu humu ndani na haishi hapa? Na wewe umesema hujapiga simu. Akili mtu wangu, akili mtu wangu wa nguvu.
Kwa hiyo Tony, kwa hiyo kwenye nyumba tumeitwa kama kigezo, si ndio?
Au anataka kututoa kafara? Usikute anataka kututoa kafara. Huyu sio Chiko. Chiko hawezi kunifanyia hivi mimi.
Sasa kwa namna kwa namna
Mazinga, mazinga, wako kila kona, mazinga wanakuja kwetu, mazinga tunakosa pumzi, mazinga, mazinga.
Ni nywele zangu ndo zinafanya unabanja hivyo.
Una vumbi, yani una vundo. Zinanuka za harufu kai. Oga na wewe mwanaume.
Sasa kwani si nimeoga juzi inatosha? Ni kila siku nioge, si maji yataisha sasa. Bondo gani mtu nimefumua tu leo unaanza maneno ya shombo. Si ndo maana natakiwa nikazioshe.
Sugua kichwani na wewe oga vizuri.
Usiniseme bana, nitajisikia vibaya mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Taratibu.
Nishagaidi, sitaki no.
Usigairi basi la mama.
Sitaki Tony. Mimi nikishaga funga milango nimefunga, sifungui.
Ufunguo umekuwa nyumba, nyumba ndo haifungui milango hii.
Hatuongelee nyumba, tufungue sasa hivi.
Ah, basi fungua.
Wanataka tuanze kupaa humu ndani. Mke wangu, la mama, la mama, umezimia. La mama, amka.
Acha!
Wanataka kutuua, wamedhamiria hawa.
Kwa nini unaua binadamu asiyekuwa na hatia?
Binadamu hawana huruma hata kidogo. Umesahau walichotutendea.
Hata kama, lakini sio kwa hawa. Mwenye hatia unamfahamu na ni mwenye hii nyumba. Unadhani mimi siumii? Hata mimi naumia, lakini hawa hawastahili adhabu ya aina yoyote. Hacha!
Hapa sasa hivi nywele hazinuki tena. Ligo,
Nimeshaanza kuogopa. Yaani sasa naiogopa hii nyumba leo. Naiogopa kabisa.
umeongea Kiingereza mke wangu.
Kwa mimi sijasoma shauri Unaona niona mimi maisha magumu.
Hey, umesema, hebu rudia tena.
Nangu sasa inaondoka.
Na kweli hapa hata mimi sibaki.
Mazinga, wako kila kona, wanakuja kwetu, tunakosa pumzi.